Niwapongeze uongozi wa hospitali ya Mwananyamala kwa kazi kubwa ya usimamizi wa ujenzi wa jengo hili ambalo sasa linaenda kuhitimishwa na kuanza kufanya kazi ya kutoa huduma. Lakini niwashukuru sana DAWASA kwa kuchukua jukumu hili la kujenga miundombinu ya uondoshaji wa maji taka na kwa kasi ambayo mnaendelea nayo, na niwashukuru kwa sababu mmetuhakikishia ndani ya wiki 2 mtakuwa mmekamilisha na kutukabidhi. Na mimi leo nasema hapa, baada ya siku 15 nitakuja rasmi kuja kujiridhisha na maandalizi ya jumla ya kuanza kulitumia hili jengo jipya la huduma ya mama na mtoto, lakini ambalo litatoa fursa ya kuwepo kwa huduma ya upimaji kwa kutumia CT scan na pia kuwepo na huduma ya private ward, I mean private rooms, ambayo kwa kweli kwa hospitali yetu ya Mwananyamala ilikuwa hakuna kabisa. Kwa hiyo mimi niseme tu niwashukuru sana wote kwa pamoja kwa namna mnavyoshirikiana kuhakikisha ndani ya muda mfupi hili jambo sasa la matumizi ya hilo jengo linaanza rasmi. Nitoe msisitizo kwamba baada ya wiki 2 nitakuja kwa ajili ya kujiridhisha kwa mara ya mwisho na kuruhusu sasa huduma ianze kutolewa kwenye jengo hilo. Hizi huduma ya umeme ni muhimu sana, na hii ya mfumo wa kuondosha maji taka ni muhimu sana, hasa kwa sababu injinia wetu na mkurugenzi wa maji taka wa mifumo ya maji taka wa DAWASA amesema hapa kwamba eneo hili la Mwananyamala water table yake iko juu sana. Ukikosa mfumo wa kutoa maji taka, maana yake automatically uwezo wa kuchimba mashimo kwa ajili ya kuhifadhi maji taka hayo ni mgumu sana na unakuhitaji gharama kubwa, hata tija ya ile fedha inakosekana. Asanteni sana.
Naitwa Dr. Nkungu Daniel, ni mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kinondoni, Mheshimiwa Daniel Chongolo kwa kuwa karibu na hospitali. Kila wakati amekuwa akija kuangalia maendeleo ya ujenzi na kupokea changamoto tulizonazo, na katika kusukuma pia kafanya mawasiliano na kuongeza kasi ya response kutoka kwa ndugu zetu na wenzetu DAWASA pamoja na TANESCO katika kuhakikisha kwamba miundombinu ya nje ya jengo la mama na mtoto inakamilika. Ni jengo ambalo limejengwa kwa fedha za serikali kiwango cha bilioni 2.2, na lilikuwa linajengwa kwa utaratibu wa cost account na vifaa vyote. Jengo limekamilika kwa asilimia 98. Tunasubiria tu swala la kuunganisha umeme kwenye jengo ili jengo lianze kutumika na kuunganisha mfumo wa maji taka kwenye mfumo wa maji taka wa jamii, tunaita public sewer system. Na jengo litakuwa na vitanda 78 vya watu wazima na ni jengo maalum kwa ajili ya huduma ya mama na mtoto. Kutakuwa kuna wodi maalum kwa ajili ya watoto wachanga na kutakuwa kuna wodi maalum kwa ajili ya wamama wajawazito na huduma za kujifungua.